Mungu awabariki sana wana na binti za Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa namna ya kipekee kuiona siku ya leo. Si jambo la kawaida mimi na wewe kukutana kwa namna ya video hii. Naamini Mungu ametenda makuu katika maisha yako. Mungu ametenda makuu katika maisha yangu. Ndiyo maana wewe na mimi leo tungali wazima. Lakini cha kufanya ni kumshukuru Mungu kwa sababu aliyoyafanya ni matendo makuu zaidi. Kabla ya yote, naomba tutafakari neno katika nyimbo za wokovu, nyimbo 216. Naamini tutabarikiwa hata ukikumbuka kipindi Paulo na Sila wamefungwa, walimtukuza Mungu katika njia ya kuimba. Waliimba mpaka minyororo ikafunguka, wakawa wafungwa ambao wako huru. Kwa hiyo katika kuimba kuna sifa, na Mungu anahitaji sifa zetu tu, hahitaji kitu kingine. Tumsifu na kumweka nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Basi ungana nami katika nyimbo za wokovu namba 216. Tunaimba kama beti tatu tu kwa sababu ya muda ni mdogo, na tuingie moja kwa moja katika mahubiri. Tunaenda hivi. Nafasi ngaliko harusini itakayokuwa kwake Mungu Baba, njoo kwake nafasi ngaliko, njiani mwako jua linakuchwa, jioni na karibia sasa, njoo mbio nafasi ngaliko, karamu ya harusini tayari, na Bwana nakualika wewe, njoo mbio nafasi ngaliko, wanaingia watu wengi huko, ufanye ima uingie nawe, njoo mbio nafasi ngaliko. Barikiwa kwa wimbo huo namba 216 katika nyimbo za wokovu. Tumwombe Mungu na tuweze kuendelea na kipindi chetu. Tunakushukuru Mungu wetu uliyeziumba mbingu na nchi. Asante Baba kutujalia siku nyingine. Ubarikiwe jina lako, maana wewe ndiye mkuu. Uhimidiwe milele na milele, maana jina lako ni kubwa zaidi katika majina yote. Baba, tunakuja mbele zako tukiwa na madhaifu mengi. Tunaomba utuoshe ukituweka chini ya damu yako ili tuweze kupata ondoleo la dhambi. Baba, ingia ndani ya mioyo hawa wanaokwenda kunisikiliza. Weka mbegu yako ndani yao ili uweze kuzaa matunda. Nitumie kama chombo, mimi si chochote Baba, lakini maneno yako yakiwa ndani yangu yataweza kuwashawishi wanaonisikia. Basi andamana pamoja nami kuanza mwanzo mpaka mwisho. Naamini utafanya yaliyo makuu zaidi haya ninayoyaomba, nikiomba katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Karibuni wapendwa katika kipindi chetu. Mada yetu ya leo ni fupi sana. Mada yetu ya leo ni fupi sana, hatutakwenda mbali kulingana na muda na kutowachosha. Nataka nizungumze na wewe mwana na binti ya Mungu. Wewe ni wa thamani sana. Hiyo ndiyo mada yetu ya leo. Naona sauti inatukoroga kidogo, tupunguze kwa sababu sauti inatukoroga. Samahani sana. Samahani sana kwa ajili ya sauti. Wewe ni wa thamani sana mpendwa, wewe ni wa thamani sana. Naomba urudie maneno haya ninayokwenda kukuambia katika jioni ya leo. Wewe ni wa thamani sana. Sema katika moyo wako, mimi ni wa thamani sana mbele za Mungu. Ndugu yangu mpendwa, thamani ya mwanadamu mbele za Mungu ni kubwa sana, lakini ni kubwa ikiwa unaitambua. Maana walio wengi hawajui thamani hii. Ndiyo maana tunasikia walio wengi wamejinyonga, tunasikia walio wengi wanajiua, Tunasikia walio wengi wanaogopa, tunasikia walio wengi wanahofu na kukata tamaa, kwa sababu hawajui ni thamani ipi iliyo ndani ya mwanadamu ambayo Mungu anaiona. Mungu akubariki kwa sababu umejaliwa kukutana na kipindi chako leo. Kitakufanya ufunguke pale ambapo ulikuwa umejifunga, upate mwanga pale ambapo kulikuwa na giza, uweze kufunguliwa vifungo vyako, uweze kuelewa kitu ambacho kilikuwa kinakuchanganya katika akili zako, na uweze kuziishi baraka zako. Mungu akubariki sana. Ndugu yangu mpendwa, watu walio wengi hujidharau kile walicho, hujiona kwamba wao ni dhaifu sana. Watu wengi hujiona kwamba wao ndio wa mwisho. Watu wengi hujiona kwamba wao ndio maskini zaidi. Watu walio wengi hujiona kwamba wao ni wagonjwa kuliko wagonjwa wengine. Lakini naomba nikutie moyo leo, kwa sababu neno la Mungu halijaja kutufanya sisi kuwa wahoga, halijaja kutufanya sisi kuwa na hofu, halijaja kutufanya sisi kuonekana hatufai na kuona wengine ndio wanafaa. Neno la Mungu limekuja kwa ajili ya kututia nguvu, ndiyo haki yetu na hiyo ndiyo kweli. Neno la Mungu linatupa thamani. Neno la Mungu linatupa kipaumbele. Neno la Mungu ni kweli, na neno la Mungu ndiyo Mungu mwenyewe. Mungu akubariki mpendwa. Naomba andamana pamoja nami katika mafundisho haya. Watu wengi huhisi huangalia vya mbali. Wanahisi wale wanaowaona kwa mbali katika mionekano wao ndio bora zaidi kuliko wao. Ndio maana ukikumbuka kuna mwimbaji mmoja aliimba, unaweza ukawa mgonjwa, ukawa unamlalamikia Mungu, ukawa unahisi kwamba wewe ndiye mgonjwa wa kwanza duniani. Unaweza ukawa na matatizo, ukahisi kwamba wewe ndiyo matatizo ya kwanza duniani. Unaweza ukawa ni mtu ambaye dhaifu sana katika mambo ya mwili, nikimaanisha mwili wako ni dhaifu, mwili wako ukiwa kinyonge nyonge, ukahisi wewe ndiye mnyonge wa kwanza duniani. Lakini huwezi kujua ni thamani gani ulionayo ambayo Mungu anaona ndani yako. Na thamani hiyo ndiyo leo nakuja kukuambia ujipe moyo, kwa sababu una thamani kubwa mbele za Mungu. Barikiwa hapo ulipo. Mungu akuinue. Mungu akufanikishie yote unayoyawaza katika plani zako za maisha. Mungu akubariki sana. Sababu ziko nyingi zinazomfanya mtu ajione kwamba yeye ni wa mwisho. Zinaweza zikawa za kiuchumi, zinaweza zikawa za kimagonjwa, yani nikimaanisha kiafya, zinaweza zikawa za kimuonekano, zinaweza zikawa za kiuchumi. Kama nimerudia, samahani kwa hilo. Lakini yako mambo mengi yanayomfanya mtu ajione kwamba yeye ni wa chini zaidi kuliko watu wengine. Lakini neno la Mungu, narudia kusema kwamba halijatupa uoga, halijatufundisha hivyo tuelewe kwamba sisi ndio watu wenye shida kwa awamu ya kwanza, au nikimaanisha kwa nafasi ya kwanza. La hasha. Neno la Mungu linatupa baraka, neno la Mungu linatutia nguvu na kutusogeza mbele katika matumaini, na tunayaona yale tunayoyaamini. Kwa sababu kinachomfanya mtu aogope katika maisha ni kukosa imani. Lakini neno la Mungu linasema wale walioamini walifanywa kuwa wana. Maana usipoamini huwezi kufanywa kuwa mwana. Ukiamini kuwa Kristo ni Bwana, utafanywa kuwa mwana. Na usipoamini basi wewe huwezi kuwa mwana wa Mungu. Basi kama unaamini, kama umempokea Kristo Yesu, hakuna cha kuogopa. Hakuna cha kuogopa. Kumbuka huwa nasema kitu kimoja, bora udhaifu wa mwili kuliko udhaifu wa roho. Maana roho ni kubwa, tena roho ina thamani sana kuliko mwili.
Unajua watu walio wengi wanapendezesha miili yao, huyapaka mafuta, hunukia mafuta, harufu nzuri sana. Lakini huo mwili siku moja yani roho ikiondoka ndani ya huo mwili, roho ikitoka ndani ya huo mwili, mwili uchakaa, mwili huonekana hauna sura, mwili huonekana hautamaniki mbele za watu, kwa sababu utaanza kuoza, utaanza kutoa wadudu, utakuwa ni mwili ambao haupendezi tena. Hebu fikiria, kuna wangapi wagonjwa ambao wako mahospitalini? Kuna wangapi watu ambao wanajutia maisha yao? Walikuwa na afya njema, lakini ukiweka picha yake alivyokuwa ni mzima, na ukiweka alivyokuwa kitandani, unaweza ukalia moyoni mwako, unaweza ukatoa machozi, unaweza ukakosa raha, ukajiuliza hivi maisha ni nini? Lakini hivyo ndivyo maisha yalivyo. Kitu chenye thamani ndani ya mwanadamu ni nafsi yake. Nataka niongee na wewe leo. Kitu chenye thamani ndani yako wewe binti ya Mungu na mwana wa Mungu ni nafsi yako. Maana nafsi yako ndiyo inayoamini, nafsi yako ndiyo inayopokea. Mwili ni umbo la nje. Mwili unabeba kitu halisi. Mwili ni kitu ambacho kimetolewa ndani ya udongo, na tumeahidiwa tena ndani ya udongo huo huo ambako mwili ulitoka utarudi humo humo. Kwa hiyo mwili hauwezi kumwogopesha mtu mwingine. Ikiwa wewe bado unaogopa kwa sababu ya mwili, ndugu yangu, leo naomba nikutie moyo, usiogope. Neno la Mungu linasema usiogope, maana lishindikanalo kwa mwanadamu kwa Mungu inawezekana. Lishindikanalo kwa mwanadamu kwa Mungu inawezekana. Naomba tu uamini. Roho ni yenye thamani sana mbele za Mungu. Hakuna sababu yoyote ya kukufanya wewe uwe dhaifu na kujiona kwamba wewe hufai na kujiona kwamba wewe una thamani, kwa sababu hicho unachokidharau kuna watu wanaokitafuta, kuna watu wanaokitamani, kuna watu wanakihitaji. Unajua, ukiwa hujaona shida unaweza ukahisi kwamba wewe ndo una shida zote, lakini ukiona watu wenye shida utajipa moyo na kusema Bwana Yesu asifiwe, Mungu ainuliwe, Mungu atukuzwe kwa hiki ninachokiona, kwa sababu ulihisi kwamba wewe ndio umebeba mizigo yote, lakini baada ya kuona matukio ukasema na moyo wako kwamba haya ya kwangu sio matatizo, haya ya kwangu ni mapito tu, lakini nimeona wenye matatizo. Haleluya! Mungu akubariki sana. Hakuna sababu ya kujiona wewe hauna thamani, bali kuna sababu nyingi za kujiona wewe ni lazima, wewe ni mwenye thamani mbele za Mungu, wewe ni mtu muhimu sana. Sababu nyingi ambazo unatakiwa kuziweka ndani ya moyo wako ni kuwa wa thamani, kuwa wa muhimu, ni kuwa wa lazima. Mungu akubariki sana. Kila unachokiona kina thamani, narudia, kuna watu wanakitamani. Kwa hiyo wewe usijione mwenye kutokuwa na thamani, lakini leo jichukulie kwamba wewe una thamani kubwa kwa sababu umekombolewa kwa damu ya Yesu. Naomba tusome maandiko. Tusome maandiko katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mwanzo sura ya kwanza 26. Sura ya kwanza 26 tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakawatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa, kila Kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu awabariki sana. Nataka nikuonyeshe thamani ya kwanza ambayo mwanadamu alipewa na Mungu. Mwanadamu, Mungu kuonyesha upendo kwa mwanadamu, hakutaka amtengeneze mwanadamu awe na sura nyingine, awe mnyama, awe mti, awe kama mto, awe kama mvua, awe kama kitu chochote kile. Lakini Mungu alimtafutia sura ambayo inafanana naye. Haleluya! Hiyo ni thamani kubwa ambayo unatakiwa kuigundua na kuijua na kuitangaza katika ulimwengu. Mungu hakuona wewe ufananishwe na mnyama mbaya. Hakuona wewe kufananishwa na kitu kisichokuwa na maana kwamba ni kitu bora. Lakini alichukua thamani yako akakufanya kwa mfano wake, akakupa pia mamlaka uvitawale vitu vyote, uwe juu ya kila kitu. Haleluya! Hiyo ni thamani gani mpendwa? Hiyo ni thamani gani mwana wa Mungu? Hiyo ni thamani gani binti ya Mungu? Ni thamani kubwa sana. Na unapokata tamaa, unatakiwa kuyasoma maandiko haya ili uweze kuona ni jinsi gani Mungu alivyotia thamani yake, alivyoweka thamani yake ndani ya mwanadamu. Mungu akubariki sana. Naomba tusome Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ya pili mstari wa 19 hadi 20. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu akamfanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji kila kiumbe hai. Jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Mungu akubariki sana. Kwa upendo wa Mungu alio nao kwa mwanadamu, kwa thamani kubwa alionayo mwanadamu mbele za Mungu, Mungu akampa mamlaka, akampa dhamana ya kuvitaja majina vitu vyote. Haleluya. Unahisi dhamana hii ni dhamana gani? Maana unaweza ukahisi kwamba umepewa mamlaka ndani ya kampuni fulani. Sasa wewe ndio unaowaongoza watu, lakini huwezi kuwapa watu majina yao. Kila mtu anakuja na jina lake. Unamuita kila mtu na jina alilojitambulisha nalo. Lakini Adamu hakungoja kila kiumbe kije kimwambie mimi utaniita hivi. Adamu mwenyewe alibuni akasema wewe utaitwa hivi, wewe utaitwa hivi, kile kitaitwa vile, hiki kitaitwa hivi, kulingana na Mungu alivyomuongoza. Hiyo ni dhamana kubwa sana ambayo alipewa mwanadamu. Na ni jinsi gani Mungu alivyomthamini mwanadamu. Ndugu yangu, una thamani kubwa mbele za Mungu. Usijidharau kwa sababu leo wewe huna kitu. Usijione kwamba wewe hauna mwonekano. Wewe ni mwembamba, unatamani kuwa mnene. Wewe ni mnene, unatamani kuwa mwembamba. Wewe ni mfupi, unatamani kuwa mrefu. Wewe ni mrefu, unatamani kuwa mfupi. Rizika na kile ulicho nacho. Maana Mungu haangalii urefu wako, Mungu haangalii unene wako, lakini Mungu anaangalia thamani ya nafsi yako. Maana nafsi yako ina thamani kubwa. Nafsi yako ina thamani kubwa, ndugu yangu. Mpaka Mungu akaonyesha upendo kwa mwanadamu, akamtuma mwana wake wa pekee aje kufa msalabani kwa ajili yangu mimi na wewe. Huo ni upendo, tena ni kumthamini mwanadamu. Ungepotea, ningepotea, lakini alivyotuthamini Mungu akamtuma mwanawe wa pekee ili aje kutoa damu yake kwa ajili yangu, kwa ajili yako. Hiyo ni thamani kubwa ndugu yangu, hiyo ni thamani kubwa. Naomba tusome Wakorinto wa kwanza sura ya 6. Wakorinto wa kwanza sura ya 6, sura ya 6 mstari wa 20. Tunasoma katika jina La Yesu Kristo. Haleluya. Maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Naomba tusome Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 23. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Mlinunuliwa kwa thamani, msiwe watumwa wa wanadamu. Mungu akubariki sana mpendwa. Wewe ni mtu mwenye thamani sana. Ujue kuokoa nafsi yako, Mungu alilipa gharama. Mungu alilipa gharama. Tambua hakuna vitu vyenye gharama ambavyo vinakosa thamani. Ukisikia gari hili lina gharama, ina maana limechukua fedha nyingi sana na ni la thamani. Kwa hiyo gharama tuliyonunuliwa sisi ni gharama ambayo inazidi hata nyumba ulionayo, inazidi hata gari ulionalo, inazidi chochote ulicho nacho. Haleluya! Ni gharama kubwa sana. Na hiyo ni jinsi gani Mungu alivyoonyesha thamani yetu kwake. Tunavyothaminika na Mungu. Mungu anatuthamini sana. Ndio maana alitununua kwa gharama. Alitununua gharama yenye thamani kubwa, yani gharama iliyo juu zaidi. Mungu akubariki mpendwa, usikate tamaa. Wewe ni mwenye thamani sana. Wewe unapendwa na Mungu. Usijione ulivyo, usijidharau jinsi ulivyo, kwa sababu una kitu unakitafuta lakini ukipati. Lakini jua pale unapohisi kwamba umechoka, ndiyo baraka yako inapoanza. Mungu akubariki sana. Naomba tusome Petro wa kwanza. Naomba tusome Petro wa kwanza, tunasoma maandiko kwa ajili ya kumaliza. Petro wa kwanza sura ya pili, sura ya 10, sura ya kwanza mstari wa 18. Mstari wa 18 tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, mliopokea kwa baba zenu. Bali 19 inasema, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana-kondoo asiye na hila, asiye na waha, yaani ya Kristo, naye amejulikana kweli tangu zamani kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa kwenu mwisho, alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu. Mungu awabariki sana ndugu yangu. Nataka nikuonyeshe ni jinsi gani Mungu alivyomthamini mwanadamu. Mungu alimthamini mwanadamu, ndiyo maana aligharimu, alitoa gharama kubwa, ilimgharimu kumkomboa mwanadamu katika kile ambacho kingemfanya mwanadamu apotee, asionekane katika uso wa ulimwengu na katika ulimwengu ujao, nikimaanisha huko mbinguni ambako tunatarajia sote kuinuliwa na Bwana na turisi uzima wa milele, maana tutanyakuliwa na kuishi na Bwana, maana alikwenda kutuandalia mahali. Mungu akubariki sana. Naomba tusome Yeremia. Naomba tusome Yeremia sura Yeremia. Samahani sana, tusome Yeremia. Yeremia sura ya 32. 32 mstari wa 27. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Mungu anauliza kwa wewe ambaye una mashaka leo na kile unachokitarajia, kwa wewe ambaye unajiona kwamba wewe ndio wa kwanza katika kile unachopitia, Mungu anauliza kwamba kuna jambo ambalo yeye asiloliweza. Na kujibu moja kwa moja ni kwamba halipo jambo ambalo Mungu asiloliweza. Mungu anaweza kila jambo. Hilo unaloliona gumu leo, Mungu kwake ni takataka tu.
Mungu kwake sio chochote. Kwa Mungu anakiona kwamba si kitu. Mungu anaona ni matope. Mungu anaona ni njia tu ya kupita. Kwa hiyo ndugu yangu, naomba leo uishi katika imani. Amini Mungu, jione kwamba wewe ni wa thamani. Usijidharau kulingana na kile unachopitia. Jua kwamba wewe una thamani. Mwili wako hauwezi kuwa na thamani kuliko nafsi yako ulionayo. Gundua kwamba mwili sio chochote. Bora uwe dhaifu wa mwili, lakini uwe mtu ambaye una nguvu za kiroho, una nguvu katika nafsi yako. Hiyo itakuwa ni njia iliyo bora kwako kumwona Mungu na kufaidi zile baraka za Mungu. Mungu akubariki sana. Tusome Zaburi. Naomba tusome Zaburi. Tusome Zaburi sura ya 8. Zaburi 8 mstari wa 4 hadi 5. Mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima. Mungu ametuvika heshima tusiyostahili. Mungu anatupa thamani ambayo siyo ya kwetu, lakini Mungu anatupa kwa sababu ya kuonyesha upendo wake kwetu. Mungu anaonyesha thamani kubwa tulio nayo sisi, maana alivyotuumba kwa mfano wake haikutosha tu, akaona atupe vitu vyote, atumilikishe vitu vyote, tuvimiliki. Hiyo haikutosha, akamtuma mwanaye wa pekee. Ndugu yangu, wewe una moyo gani mpaka leo usitambue thamani ya Mungu au thamani ya mwanadamu mbele za Mungu? Mwanadamu ana thamani kubwa mbele za Mungu. Wewe unayemdharau mwanadamu mwenzako, ujue unamchukiza Mungu, kwa sababu Mungu anavyomchukulia mwanadamu sivyo ndivyo unavyochukulia wanadamu wenzako. Ole wako. Mungu hapendezwi na tabia zako. Chukua thamani ya mwenzako. Jithamini wewe mwenyewe. Tambua kwamba wewe ni wa muhimu. Wewe ni mwenye gharama kubwa sana, kwa sababu ulikombolewa kwa bei iliyo ghali sana. Mungu akubariki. Kwa kumaliza, naomba tusome Luka sura ya 10 mstari wa 19. Tunasoma Luka katika jina la Yesu Kristo. Luka sura ya 10 mstari wa 16 tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Mungu awabariki sana wapendwa. Naomba nikusii leo usikate tamaa. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu anakuona, Mungu anajua mapito yako. Tambua kwamba wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Maombi yangu kwako leo, jithamini wewe. Usijidharau kwa sababu wewe ni mfupi. Usijidharau kwa sababu wewe ni mwembamba. Usijidharau kwa sababu wewe ni mnene. Usijidharau kwa sababu wewe ni maskini. Mungu haangalii kile ulicho nacho, lakini Mungu anaona thamani ya nafsi yako. Unaweza ukawa ni mlemavu katika viungo, lakini wewe una power kubwa katika nafsi yako. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na nguvu katika nafsi zetu. Tunahitaji kuwa na nguvu za kiroho kuliko kuwa na nguvu za kimwili. Kwa hiyo bora roho kuliko mwili. Lakini tumshukuru Mungu pia kwa sababu tuna nguvu.